Shinda adui wako kirahisi.
Conquer your enemy easily.
Lazima ujifunze kudili na vitu vinavyomtukuza Mungu katika maisha.
You must learn to deal.
Dili na vitu vinavyomtukuza Mungu katika kuomba kwako, katika kuabudu kwako, katika kutoa kwako, katika utumishi wako.
You must deal with things which glorify God into your worship, into your giving out, into your servantship.
Dili na vitu vilivyomtukuza Mungu, vitakavyomtukuza Mungu.
Deal with the things which glorify God. Hallelujah.
Hii ndio njia pekee ya kutengeneza wepesi wa mambo.
This is the only way to create the easiness of things.
Aliye dhaifu katika mwili ametangulia kuwa dhaifu katika roho.
The one who is weak physically,
Unajua Mungu yuko hivi, anajua vitu kabla havijafanyaje, havijatokea.
he knows things before happened.
Wakati watu wanamtukuza shetani, wewe dili na mambo yatakayo mtu yoyote anayedili na mambo yanayomtukuza Mungu huwa haogopi kitu chochote chochote.
When people glorify Satan, any person who deals with things which glorify God
Haogopi aibu, haogopi kushindwa, sababu kushindwa kwake ni kushindwa kwa Mungu.
does not fear anything, does not fear to fail, because
Mtu anayedili na mambo yanayomtukuza nani?
the one who deals with things glorify God, first thing, Jesus, fear,
Mungu. Kitu cha kwanza kinachomwacha huyu mtu ni hofu. Hofu lazima iwe mbali na mtu anayedili na vitu vinavyomtukuza Mungu.
it must who deal with things which glorify God.